Wanaharakati wa masuala ya kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Mombasa wamezuru majengo ya bunge la kaunti ya Mombasa walipoahidiwa kupewa majibu kuhusu mswada wa fedha wa kaunti wa mwaka 2025-2026. Wakiongea nje ya majengo hayo wakiongozwa na Khelef Khalifa, mkurugenzi wa bodi ya shirika la Muhuri, amesema kuna mambo mengi yanayofanyika huku raia wakiwa hawajui, akiomba kuwe na uwazi katika shughuli kama hizo.
Na lazima kuwe na uwazi. Wajua kuna mambo mengi yafanyika na wananchi hawajui. Okay? Kuna 30 wards na almost 16 billion ambazo zapasishwa every year budget ya county ya Mombasa. Lakini watu wakiangalia mataka barabarani, kuangalia ma potholes yashaanza kuja, ushafahamu. Ukiangalia nini watu barabarani wanauza vitu, maanake hakuna ile sheria ambayo inatuambia sisi what we are paying, they are giving us back.
Zedekia Adika, mwenyekiti wa muungano wa wanaharakati wa kutetea haki za binadamu Pwani, aliweka wazi nia yao ya kufika katika majengo hayo hii leo, akisema hatua muhimu za kutengeneza bajeti ya kaunti zilikiukwa.
Leaders and the community of Mombasa. They have indicated that they are committed to a clear process, and so we give them that benefit of doubt. Behind it, the people of Mombasa only requires proper service delivery.
Huku naye Walid Sketi, mwanaharakati wa kizazi cha Gen Z, alisikitishwa na hali ya kuwekewa kwa maafisa wa polisi ilhali wao walifika katika majengo hayo kutafuta majibu ya masuala tete kuhusiana na mswada wa fedha wa kaunti wa mwaka 2025-2026 walioahidiwa na karani wa bunge wiki iliyopita.
Tulipokuja hapa leo, the county assembly was barricaded with a number of bodyguards. Tumeona mapolisi. If you turn your camera on your left, utaona kuna polisi wako pale na marungu. I don't know who invited these people. Tunataka kujua sisi kama wanaharakati tukija kwenye bunge kama hili kwa amani, kwa nini tunawekewa vikwazo? I am sure leo hakuna services ambazo zilikuwa rendered hapa.
Kwa upande wake, kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti ya Mombasa, Athman Mwamwiri, ambaye pia ni mwakilishi wadi wa Likoni, amesema wamepata fursa kujadiliana na wanaharakati hao huku wakikubaliana kuwa kuna baadhi ya mambo hayako sawa katika mswada huo wa fedha wa kaunti.
Tumejadiliana na tumekubaliana ya kwamba hapa tulipofikia kuna vitu ambavyo kimtazamo haviko sahihi. Nafasi yetu kama bunge ilikuwa kwa turudi nyanjani kuvihakiki, lakini tumekubaliana ya kwamba kabla twende kwa validation public participation tuhusishe CBEF, County Budget and Economic Forum, na waziri wa finance na chief officer, tujadiliane pamoja na wawakilishi kutoka kwa ndugu zetu hawa yale yaliyokoseka, na kwa pamoja wakisadiki upande wetu wa utawala kwamba alikoseka, basi warudi warekebishe kabla ya sisi kama bunge kusonga mbele na taratibu za utengenezaji wa bajeti.
Kwa sasa linalosubiriwa ni ikiwa ahadi iliyochukuliwa kufanyiwa marekebisho kwa mswada huo wa fedha au utapitishwa kama ilivyo na wawakilishi wadi wa kaunti, huku wanaharakati wakisema hawatatishiwa wala kuuziwa uoga katika masuala ya kutetea haki. Kutoka kaunti ya Mombasa nikiripotia Al-Haajar TV, jina langu ni Abdurrahman Alui.